Kanisa gani unaenda? Usiwe kama unatapatapa.
Kaa chini, sitaki mchezo. Kama nitakuchapa.
Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tupate tuanze ibada yetu ya jioni na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya mapenzi yako juu ya maisha yetu. Tazama Jehova Jire, tuko wakati huu kuanza ibada yetu. Tunaalika uwepo wako Mungu uweze kututangulia. Hatuwezi peke yetu, mwana wa Mungu, bali tunakutegemea wewe kwa ibada zote. Asante Mungu wetu, tutangulie tunapoanza ibada yetu. Mungu, tutakapomaliza tutakushukuru. Kwa walio njiani kufika mahali hapa, Jehova harakisha nyao zao, tushirikiane kwa pamoja. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukishukuru. Bwana Yesu asifiwe. Wimbo wetu wa kwanza ibada ni wimbo 252. Nasikia kuitwa na sauti yako, nikasafiwe kwa damu na kuangikwa kwako. Nimesongea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Ni mnyonge kweli, Tumia programu ambayo tumechapishiwa hapo, tembee kwa pamoja. Hiyo ukurasa wa kwanza. Abarikiwe Mungu atusamehaye dhambi zetu.
Rehema zake zadumu milele.
Bwana hawe nanyi.
Awe nawe pia.
Usiku wa leo tunaanza siku ya tatu kuu za mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu. Safari kutoka meza ya karamu hadi msalaba, kutoka msalaba hadi alfajiri ya Pasaka. Sisi ni wafuasi katika njia yake, tukichunguza ukweli wake, tukikutana na maisha yake. Huu ndio usiku ambao Kristo mwanakondoo wa Mungu alijitoa mikononi mwa wale ambao wangemsaliti. Huu ni usiku ambao Kristo alikusanya pamoja na wanafunzi wake katika chumba cha kuu. Huu ndio usiku ambao Kristo Bwana wetu alitupatia sikukuu hii takatifu, ili kwamba tunapoumega mkate na kuinywa kikombe, hapo tuweze kutangaza sadaka yake takatifu na tufika mwisho mwenye meza yake mbinguni. Huu ndio usiku ambao Kristo alichukua kitambaa na kuosha miguu ya wanafunzi, akituonyesha jinsi ya kuheshimiana na kutumikiana kwa upendo. Huu ni usiku ya kukesha na kusali. Tunajitoa kwa uhuru kwa mahitaji ya siku hizi kuu, tukiwa na uhakika kwamba wale wanaokufa katika Kristo hakika wataishi pamoja naye.
Mungu anaonyesha upendo mkuu kwetu kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Basi na tuungame dhambi zetu kwa toba na imani. Mungu wa rehema, Mungu tumetenda dhambi dhidi yako, mawazo, neno na tendo, na katika kile ambacho kimeshinda kufanya. Hatujakupenda wewe kwa mioyo yetu yote. Hatukuwapenda jirani zetu kama nafsi zetu. Sisi twatubu na kutubu dhambi zetu zote. Baba, utusamehe, tuimarishe kupenda na kukutii katika upya wa uzima kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Mwenyezi Mungu ambaye umeahidi msamaha wa wote wanaorejea kwako kwa imani, akupe msamaha na kukuweka huru na dhambi zako zote na kukutia nguvu katika wema wote na kukulinda katika uzima wa milele, na kwa njia ya Yesu Kristo Bwana wetu.
Baba Mwenyezi, ambaye mwanawe mpendwa katika usiku uliotangulia kuteswa alianzisha sakramenti ya mwili na damu yake, kwa rehema utujalie sisi tupokee vivyo hivyo kwa ukumbusho wake, ambaye katika mafumbo haya matakatifu hutupatia dhamana ya uzima wa milele kupitia mwana wako Yesu Kristo Bwana wetu, ambaye sasa anaishi na kutawala pamoja nawe na Roho Mtakatifu milele, Mungu mmoja, ulimwengu usio na mwisho. Amen.
Tuombe ili tupendane sisi kwa sisi kama Kristo alivyotupenda sisi. Mungu Baba yetu, umetualika kushiriki karamu ambayo mwanao alitoa kanisa lake kutangaza kifo chake mpaka atakapokuja. Na utulishe kwa uwepo wake na utuunganishe katika upendo wake, aliye hai na atatawala pamoja naye katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu mmoja, sasa na hata milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Zaburi iliyoamuriwa kwa siku ya leo ni Zaburi ya 116 mstari wa kwanza na wa pili, alafu tutaruka mstari ule wa 11 hadi 18. Tutasoma kwa kujibizana.
Haleluya! Nampenda Bwana kwa kuwa anasikiliza sauti yangu na dua zangu.
Kwa maana amenitegea sikio lake, kwa hiyo nitamwita siku zangu zote.
Mimi nalisema kwa haraka yangu, wanadamu wote ni waongo.
Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea?
Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana.
Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam, mbele ya watu wake wote.
Ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake.
Ee Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, mtumishi wako, mwana wa mjakazi wako. Umevifungua vifungo vyangu.
Nitakutolea dhabihu ya kushukuru na kulitangaza jina la Bwana.
Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam, mbele ya watu wake wote.
Tuimbe wimbo wa 240.
Yesu asifiwe. Basi tusimame kuisikia Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu kutoka ule mlango wa 13 kuanzia ule mstari wa 12. Basi alipokwisha kuwatawadha miguu na kuyatwaa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, Je, mlelelewa na hayo niliyowatendea? Nyinyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawadhana miguu nyinyi kwa nyinyi. Kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea, nanyi mtende hivyo. Amini, amini nawaambia ninyi, mtumwa si mkuu kuliko bwana wake, wala mtume si mkuu kuliko yeye aliyempeleka. Mkiyajua hayo, heri nyinyi mkiyatenda. Sisemi habari za ninyi nyote, na wajua wale niliowachagua, lakini andiko lipate kutimizwa, aliyekula chakula changu ameninulia kisigino chake. Tangu sasa nawaambia kabla hayajatukia, ili yatakapotukia mpate kuamini ya kuwa mimi ndiye. Amini, amini nawaambieni, yeye ampokeaye mtu yoyote nimwelekaye anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenipeleka. Naye alipokwisha kusema hayo, Yesu alifadhaika rohoni, akashuhudia akisema, Amini, amini nawaambieni, mmoja wenu atanisaliti. Wanafunzi wakatazamana huku wakiona shaka ni nani amtajaye. Na palipokuwa mmoja wa wanafunzi wake ameegama kifuani pa Yesu, ambaye Yesu alimpenda. Basi Simoni Petro akampingia mkono akamwambia, Uliza, ni nani amtajaye? Basi yeye hali akimwelekea Yesu kifua chake akamwambia, Bwana, ni nani? Basi Yesu akajibu, ndiye mtu yule nitakayemtowelea tonge na kumpa. Akatowelea tonge, akalitwaa, akampa Yuda mwana wa Simoni Iskariote. Na baada ya hilo tonge Shetani alimwingia. Basi Yesu akamwambia, uyatendayo yatende upesi. Wala hakuna mtu katika wale walioketi chakulani aliyejua sababu ya kumwambia hivyo. Kwa maana wengine walidhania kwa kuwa Yuda huchukua mfuko, ya kwamba Yesu alimwambia kama nunua mnavyovihitaji kwa sikukuu, au kwamba awape maskini kitu. Basi huyo akisha kulipokea lile tonge akatoka mara hiyo, nako kulikuwa ni usiku. Basi huyo alipokwisha kutoka, Yesu alisema, sasa ametukuzwa Mwana wa Adamu, naye Mungu ametukuzwa ndani yake. Mungu naye ametukuza ndani ya nafsi yake, naye atamtukuza mara. Enyi watoto wadogo, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi.
Mtanitafuta, na kama vile nilivyowaambia Wayahudi ya kwamba mimi niendako nyinyi hamwezi kuja, kadhalika sasa nawaambia nyinyi. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda nyinyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa nyinyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo nyinyi kwa nyinyi. Hii ndiyo Injili ya Kristo.
Mungu mwenye rehema, katika usiku huu uliosalitiwa, mwanao Yesu Kristo aliosha miguu ya wanafunzi wake. Tunapojitolea kufuata mfano wake kwa upendo na huduma, tufundishe unyenyekevu sote.
Mungu wa neema, usikie maombi yetu.
Usiku huu Yesu aliombea wanafunzi wake wawe kitu kimoja. Tunapohuzunika kwa ajili ya Bwana Yesu asifiwe. Tupate wimbo wa 192 kukaribisha mhubiri wetu wa leo.
Nyimbo na tuziimbe tena.
Kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru jioni ya leo. Tazama Bwana, ikiwa ni siku ambayo tunakumbuka usiku ule Bwana Yesu alipokuwa anaelekea kusalitiwa. Napenda kukushukuru kwa nafasi umetupatia kama Wakristo wa kanisa hili, ili Bwana tukapate kukumbuka jinsi ulivyoanza safari hata ukiwa unakula chakula cha mwisho na wanafunzi wako. Bwana Yesu, ninaponena na watu wako, nitumie kama chombo chako, na ni katika jina la Yesu Kristo twaomba tukiamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ni jioni njema. Napenda kumshukuru Mungu jioni ya leo, amenipatia nafasi, amenipatia kibali. Ni kwa ajili yeye ni Mungu mwaminifu, ni kwa ajili yeye ni Mungu anayeweza katika maisha yetu. Ndiposa tunaona katika injili ile ambayo tumesomewa jioni ya leo, ni injili ambayo kama mmefuatilizia kuanzia pale mwanzo, ilikuwa ni karibu kabla ya sikukuu ya Pasaka, ambapo Yesu alikuwa amekaa.